Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Mizozo app kwenye Play Store. Fungua Play Store, yes. Hapo kwenye find program andika neno Mizozo. Kama mimi ninavyoandika hapo, si unaona ninavyoandika, lakini M M Mizozo, M M I Z O O Mizozo naandika. Bonyeza neno tafuta hapa chini, unaona napobonyeza, lakini bonyeza inatafutwa. Mizozo app hiyo hapo juu, ipo juu kabisa, mpaka Google Play naifahamu, iko juu kabisa. Mizozo app ni ya bwana Mizozo. Kuna bwana Mizozo mmoja tu. Hebu install app hiyo kwenye simu yako. Ukisha install app hiyo, imeshakuwa installed sasa. Hebu fungua sasa, fungua hiyo app. Ukishafungua app inafunguka. Yes, bonyeza nenda kwenye program hapo juu. Yes, my God, program imefunguka. Imefunguka. Unaona kuna mizozo mingi sana ndani, kuna mizozo ya maana. Kwa mfano, Israeli yaahidi kujibu shambulio la Irani, mzozo wa kwanza. Wasaudia wadhibitisha kudungua ndege za Irani, mzozo wa pili. Irani yataja silaha zilizotumika kushambulia Israeli. My God, ndo habari yetu hii. Ichukulieni Ukraine kama Israeli. Zelensky alalamika. Irani yaonya tutawapiga Marekani mkisaidia Israeli. Hebu download Mizozo app, pakua Mizozo app upate mizozo mingi kwenye simu yako, kiganjani mwako. Ni Mizozo app.
Ni Urusi na Ukraine. Ni Urusi na Ukraine. Makombora ya Urusi yanaleta kizungumkuti kule Ukraine. Hii ni kwa hisani kubwa ya Voice of America. Voice of America inaripoti kwamba vikosi vya Urusi vilifyatua makombora 7 kutoka mkoa wa Belgorod na Black Sea kuelekea Ukraine. Hiyo ilikuwa Aprili 20. Ni taarifa iliyotolewa na jeshi la anga la Ukraine. Makombora mawili ya angani yaliyokuwa yakiongozwa na Kinzhal yaliharibiwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine kwa mujibu wa jeshi la anga. Taarifa hiyo imeongeza kwamba pia walidungua ndege 3 za upelelezi za Urusi, yaani jeshi la anga la Ukraine lilidungua ndege 3 za upelelezi za Ukraine pamoja na makombora ya Kinzhal. Napata kizungumkuti. Kinzhal, nahisi kutetemeka. Kinzhal ni kombora hatari sana. Yaani Ukraine inaposema kwamba imedungua kombora la Kinzhal, hiyo ni hypersonic, unajua. Tena ni hypersonic ya kiwango cha juu, yaani unaongelea hypersonic ya Urusi, sio hypersonic ya Iran. Katika wiki za hivi karibuni, Urusi imeongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kwenye miundombinu na nishati ya Ukraine, huku akiba ya mifumo ya ulinzi wa anga na risasi za Ukraine ikipungua na kusababisha idadi kubwa ya vifo vya raia na uharibifu mkubwa. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilidungua ndege 50 za Ukraine, yaani ndege 1 mpaka 50, 1, 2, 3 mpaka 50 za Ukraine zote zimedunguliwa. Ndege hizo ni ndege zisizokuwa na rubani za Urusi, zimedunguliwa katika mikoa 8 ya Urusi kwa ujumla. Hii yote ilitokea hapo jana wakati Simba akichezea kichapo. Natania tu. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.